Soma ilmu ya tasawuf utajua hali za nafsi, zile hali hamida na hali dhamima. Nafsi kama nafsi ipo inazungukwa na ahwali,
Ndio.
sawa? Hizi ahwali hizi huwezi ukazijua ila ujue ilmu ya nini?
Tasawuf.
Ilmu ya tasawuf. Ukisoma ilmu ya tasawuf unapata kujua nafsi na hali zake, hamida wa dhamima, ili uzifuate zile njema na ili uziepuke zile ahwal el dhamima. Mmenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo kabla tujauliza nini hukumu yake, hapo ushajua hukumu yake ni. Tumeelewana vizuri?
Ndio.
Au Fadhili hujanielewa? Unawaza Mtwara? Mafhumu? Haya. Waman wadhi'uhu, waman ni wakina nani walioiweka ilmu hii?
Wadhi'uhu,
Nani alioiweka? Imewekwa na nani elimu hii? Wavumbuzi wa elimu ya tasawuf ni wakina nani? Creators. Sawa? Anasema wa wadhi'uhu, na wawekaji wa ilmu hii, humul aimmatul a'yanu, ni maimamu watukufu. Humul aimmatul a'yanu, ni maimamu
watukufu.
Al-arifuna birabbihim, wenye kumjua Bwana wao mlezi. Almannani, mwenye kuneemesha mno. Haikuwekwa na wajinga wajinga, imewekwa na al-aimmatul a'yanu al-arifuna birabbihimul mannanu,
Allah.
mijitu wale ambao Mungu amewasifu katika Qur'ani, arrasikhuna fil ilm, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilm qaimun bil qist.
Wa ulul ilm.
Amewasifu Mwenyezi Mungu katika suratu Ali Imran, shahida Allah annahu, mwenyewe Mungu ameshuhudia kwamba hapana mola ila yeye, wal na malaika wameshuhudia kwamba la ilaha illa, na wanaofuata wa ulul ilmi, na majana chuoni wa kuzuga la arrasikhuna, waliojikita katika elimu, sio alalimuna. Umeelewa? Wa ulul ilm arrasikhuna, na wenye elimu lakini waliojizamisha na kujikita katika ile elimu. Qaimun bil qist.